Bao zuri sana hilo kutoka kwa Medi Kegere ambaye amehakikisha kwamba timu hii ya Gor Mahia, mabingwa watetezi, wamesalia katika kilele cha ligi hii ya soka nchini. Hii leo basi tunatilia pondo swala la ujenzi wa misuli, mchezo ambao ulishamiri sana miaka ya 90 na mwanzo mwanzo wa miaka ya 2000. Je, mambo haya ikawaje kama mchezo huu ukadidimia? Na najiunga kwenye studio na mwenyekiti Chris Omedo ambaye karibu nami, karibu sana, na katibu Thomas Mwalu.
Asante sana Hassan.
Tuanze na katibu. Je, tueleze historia fupi, mchezo huu ulikuwa vipi miaka ya awali?
Miaka ya awali kwanza ningependa kusema kwamba mchezo ulikuwa umebobea sana na ni mchezo ambao ulikuwa
Na ni miaka gani hii? Maana yake tunasema miaka ya awali, wengi ni kitambo, mwaka upi?
tukisema 90s hadi late 2002 hapo. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na fan base kubwa sana, watazamaji wengi sana. Na kwa vile mambo hayakuenda mzuri vile kulingana na ile ofisi ambayo lilikuwa, sasa mambo yakaenda mrama, so mchezo wenyewe ukarudi chini. Sasa kwa hivi sasa ndio tunajaribu tena kurudi ili tuwanufaishe wachezaji. Yeah.
Chairman, wadadisi wengi wanasema kwamba ni wachezaji wenyewe ni kana kwamba ndio waliangusha mchezo huu. Sijui wazo hilo linakolea vipi?
Asante sana Hassan. Kwa kusema kweli, si wachezaji waliangusha huu mchezo. Huu mchezo uliangushwa na vita kati ya viongozi wenye walikuwako wakati ule mwingine. Sio viongozi wote. Kuna wachache kati ya wale wenye walikuwa kwa ofisi walikuwa wameshiriki katika ufisadi, alafu vita ya kila wakati ikafanya wadhamini wakatoweka. Sasa wale wenye walikuwa wakiumia ni wachezaji. Lakini ningependa kushukuru sana Bwana Navdeep Singh aliyekuwa mwenyekiti wakati wa early 2000, Gerald Mwangi, Anthony Ngondu, Idris na George Modi. Hawa wajamaa wamejaribu kututengenezea njia sisi ili tuweze kupata wakati mzuri kufanya kazi ili kuinua huu spoti. Tuliingia kwa ofisi mwaka uliopita.
Nikatize kidogo, maana yake najua kuna mjenzi wa misuli ambaye anajiandaa na tutamjumuisha katika makala haya hivi punde.
Yes.
Lakini je, kati ya miaka hiyo ya awali hadi mwaka kama 2005 huko, ikawaje mkauacha mchezo huu ukasalia chini?
Tano. Yes. Hii ilitokana na hiyo nimekuambia vita, alafu corruption, kwa vile kuna wale wa jamaa wenye walikuwa kwa ofisi walikuwa wanaenda kwa wadhamini, wanachukua pesa wanaingiza kwa mfuko yao, alafu wanajinufaisha wao
Wanajinufaisha wenyewe.
Wanajinufaisha wenyewe.
wenyewe. Alafu wachezaji wanabaki wakiumia kwa vile wachezaji hawakuwa na sauti.
Mnafanya nini sasa?
Saizi vile tumeingia kwa ofisi, tumeweka mikakati ipasavyo ya kuhakikisha kwamba kila kitu inafanywa overboard, si chini ya meza, ili wachezaji wanufaike. Pili, tunataka wadhamini wenyewe waje kwetu watujaribu ili waone vile tutakuwa tukifanya kazi. Wachezaji pia tunataka wasiwe wakiumia, tunataka hao tuwaweke pale hivyo mbele.
Katibu, sekunde kama 10 hivi, mkiongea na wachezaji, nyinyi ni ofisi mpya, mkiongea na wachezaji wanasema nini? Je, wanafurahia ama ni vipi?
Wamefurahia sana, wamefurahia kazi yetu manake tangu tuingie kwenye ofisi tumejaribu kuandaa michuano. Mwaka uliopita tulikuwa na mchuano mbili, tatu, tukiwa na Mr. Nakuru, tukiwa na Mr. Kericho na tukiwa na Mr. Kitale. So kumekuwa na mabadiliko tangu tuingie kwa ofisi, na kwa sasa hivi hata wewe mwenyewe unaona tumekuja kwako, tunasema lazima tusaidie kuambia wananchi kwamba huu mchezo umerudi.
Fitness for Health Initiative, Bwana Ndiema Motsot, kuna Media Age Consultants, Idris, kuna Jaheka Fitness, kuna USN, kuna Parkland Sports Club, alafu na wale wadhamini wengine wenye wamesimama na sisi tunawapongeza. Tunawahimiza wadhamini wengine pia wajitokeze ili waje watusaidie kuinua huu spoti. Mchezo umerudi.
Katibu, sekunde 10 tu. Mchezo huu unaonekana kwamba umeanza kupata ile hadhi yake ya kawaida ya kitambo ile.
Hata tunashukuru sana manake sasa tunapata wachezaji wamefurahi na sisi wenyewe kama ofisi pia tumefurahi kuona kwamba tunapata uhusiano mzuri, na ningependa pia kushukuru wale ambao wamesimama na sisi, manake tunajaribu kuambia kwamba mchezo umerudi na tunatarajia mambo yawe makubwa.
Manake naona mili hapa pandikizi. Pengine bro, sijui tuonyeshe onyeshe, je, tutarajie nini tarehe 9 bana?
Unaona yeah. So hiyo tarehe 6 kuingilio itakuwa ni shilingi 500 kwenye VIP, shilingi 300 kwenye regular, lakini tunahimiza kila mtu akuje mapema tuweze kuchapa hii sport.
Sasa watu pia lazima wajulishwe kwamba Kenya Bodybuilding Federation ndio ile chama yenye inakubaliwa kuhost na kumandate mambo ya bodybuilding Kenya mzima. Hakuna chama ingine. So wenye wanajaribu kudanganya wachezaji kwamba kuna chama ingine, hao ni walaghai wenye wanataka kuwakula pesa, na sisi hatutakubali. Hatutaki kelele saa hizi, kwa vile tunainua huu mchezo, tunataka masponsors waje kwa wingi ili mabodii wawe na nafasi njema ya kuweka chakula kwa meza yao.
Wajua sijavisha kinaza sauti, sijui nyinyi tutarajie nini hiyo siku, sijui maanake naona ni pandikizi ya majitu bana. Sijui atuonyeshe onyeshe yale ambayo tutarajie.
Huyu ni Mr. Nakuru, naitwa Rashid Isha. Mr. Nakuru. Alafu